Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribisha kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na mada ya leo nasema hivi kwamba Mungu anapokuita utaona haya mambo manne yakitendeka kwenye maisha yako, au Mungu anapokuita anakuhakikishia haya mambo manne, na kama hauyaoni ni bora rudi jiulize, au rudi umuulize, ni kweli umeitwa au umejiita? Kwa sababu usipoyaona, ina maana kuna possibility kubwa ya adui kuwa na nguvu juu yako, lakini pia kuharibu maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 1:5 1:5 anakwambia kabla ya kukuumba na alikujua, kabla ya kukuumba na alikuchagua, nikakufanya nabii wa mataifa. Yeremia 33:3 anakwambia hivi kwamba nimekuchagua, au niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini tunamuona kwenye kitabu cha Amos, tunamuona Amos anasema mimi nalikuwa mchunga kondoo na mtunza mikuyu, Bwana akaniita akanifanya niwe nabii juu ya Israeli. Angalia. Kwa hiyo kuna possibility kubwa ya Mungu kukuita, kuhitaji kukutumia na kuhitaji utumike kwa ajili ya utukufu wake au ufalme wake hapa duniani. Sasa Mungu anapomuita mwanadamu, haya lazima akuhakikishie, na kama haya hayapo kwenye maisha yako, basi kaa jiulize na muulize tena ili upate uhakika. Cha kwanza, atakupa mamlaka. He gives you mandate. Mamlaka nikiwa na maana gani? Unaweza kuamuru chochote kikawa. Mungu anapokupa au anapokutumia, anakupa uwezo, anakupa nguvu, anakupa mamlaka ya kuponya magonjwa, ya kufufua wafu, ya kufanya mambo makubwa ambayo kihalisi kwenye ulimwengu wa kawaida au mwanadamu wa kawaida anakuwa hawezi. Nikiwa na maana gani? Hebu angalia hichi kitu. Tunaona ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, tunaona kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi. Lakini yule mtu ambaye ameitwa na Mungu, ina maana anakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kuamuru na muda mwingine kuharibu kazi za giza. Lakini pia utaweza kusoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 8, lakini pia na kitabu cha Marko sura ya 16 mstari ule wa 17, utagundua mamlaka ambayo anapewa mtu anapoanza kumtumikia Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili, anakupa kitu kinachoitwa kuungwa mkono. Au tunasema kwa Kiingereza ni God gives you backing. Ina maana unaungwa mkono, unasapotiwa. Hapo ndipo unashangaa jeshi la malaika linakuwa upande wako kwa ajili ya kukusapoti linapokuja swala la kuombea, linapokuja swala la kufungua, linapokuja swala la kusaidia. Unashangaa kwamba kuna vitu ambavyo ungetumia akili yako ya kawaida basi ingekuwa ni ngumu. Ndio maana unaweza ushangae watu wanashangaa, hivi huyu ana nguvu gani? Lakini si yule anayetenda, bali jeshi lisiloonekana la siri. Ndio maana unaposhangaa umepoteza yale mamlaka au umetenda dhambi au umeishi maisha yasiyompendeza Mungu, jeshi lile likaondoka, ndipo watu unashangaa wameshuka, huduma imeshuka, nguvu imeshuka, mamlaka hawana tena na uwezo wamepoteza. Lakini kitu cha tatu ambacho unapewa unapokuwa umeitwa, moja kwa moja unapata uwezo wa kupokea rasilimali au kupata rasilimali kirahisi, hususan rasilimali watu wa kukufanyia kazi watapatikana au wa kukusaidia kwenye huduma. Lakini pia utaweza kupata fedha. Kuna watu watawaleta, watakusapoti fedha, au utakuta unapata fedha kirahisi. Lakini pia watu wa kufanya kazi. Ndio maana unaweza ushangae ni mtumishi amefungua huduma, mara ghafla watu wa kuimba wanapatikana, watu wa kupiga kinanda, Watu wa kufanya mambo tofauti tofauti, walinzi wanapatikana, wahudumu wanapatikana, na ni kirahisi kwa sababu Mungu ndiye anayewaleta wale watu. Lakini pia tunaona kwa mfano wa Yesu, yeye alikuwa anapata watu kirahisi, anakwambia nifuate, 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 lakini pia watu walikuwa wakimtumikia na mali zao. Lakini namba 4 na mwisho, Mungu anakupa tuseme eneo la kufanyia kazi au tunasema jukwaa au ulingo. Mungu anapoweza kukuita, kuna wengine anawaambia kwamba nenda unitumikie labda mkoa fulani, mwingine anakuambia sehemu yoyote kanitumikie, au mwingine anakuambia pale sehemu fulani kanitumikie. Hii inaonyesha kwamba Mungu anakupa access, either uwe ni mtu wa mkoa, wa mtaa, wa wilaya, wa taifa au wa mataifa. Kwa hiyo inategemea Mungu amekupa platform ipi. Akiwa amekupa platform labda ya wilaya, ukatoka nje ya wilaya, kuna possibility ya ule uwepo ukapotea, jukwaa lile likapotea na ulingo ule ukapotea au ukaharibiwa. Kwa hiyo Mungu kila mwanadamu anampa upeo au anakupa ulingo au jukwaa kulingana na uaminifu wako kwake au jinsi yeye anavyojisikia au kulingana na kipimo cha uwezo ulionao wewe mwanadamu. Kwa hiyo ili Mungu akutumie kwa viwango vingine, anza kujifunza kutembea naye vizuri. Wanadamu wengi walianzisha huduma zikafeli ni kwa sababu wengi walipoanzisha uhusiano na Mungu au walipoitwa hawakuzidi kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu, au wengine hawakuitwa, kwa hiyo waliamua kufanya tu kwa sababu walilenga either maslahi au walilenga kitu fulani. Sasa unapokuwa hauna Mungu kwenye huduma, ni ngumu sana kufika popote au kufika mbali. Ni rahisi sana kuja kuharibiwa na shetani kwa sababu unakuwa hauna support. Na kuasa kama umeitwa na Mungu, jitahidi kutengeneza maisha masafi na yanayompendeza Mungu. Kama unahitaji kuzidi kukua kiroho, kuwa na nguvu, lakini pia kusaidiwa na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Mungu akupe neema, lakini pia tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia utaweza kuongozwa namna ya kusikiliza maono ya Mungu, kutembea nayo na kuwa nyota duniani. Kumbuka hujaumbika kuteseka, kuwa mtu wa kawaida. Unaweza kuwa kitu chochote muda wote, saa yoyote, kwa sababu Yesu Kristo yeye ni mtenda miujiza na ametuchagua ili tukuhudumie. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.